Moja ya taarifa iliyoripotiwa jana ni kuwa watu 7 wamefariki dunia na wengine 9 kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea eneo la Kihanga, wilaya ya Karagwe mkoani Kagera, ikihusisha gari kubwa la mizigo aina ya Scania ambalo limeyagonga magari mengine mawili ya abiria yaliyokuwa yamesimama ambayo ni Hiace inayofanya safari zake kati ya Karagwe na Mtukula pamoja na Costa inayofanya safari zake kati ya Bukoba na Karagwe Desemba 3, 2024. Na kamanda wa polisi mkoa wa Kagera pia akasema kuwa chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa Scania ambaye alikuja akiwa na mwendo mkali akayagonga magari mawili yaliyokuwa na abiria ambayo yalikuwa yamesimama na yanakaguliwa na maafisa kutoka idara ya uhamiaji kwenye beria ya ukaguzi. Sasa leo Desemba 4 kwenye ukurasa wa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ukurasa wake wa Instagram ameandika taarifa hiyo na kusema, nimepokea kwa masikitiko taarifa za ajali ya barabarani iliyohusisha magari matatu katika kijiji cha Kihanga, wilaya ya Karagwe mkoani Kagera na kupelekea vifo vya watu 7 na majeruhi 9. Ninawapa pole familia, ndugu, mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Fatma Mwassa, jamaa na marafiki. Ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu marehemu wote wapumzike kwa amani na majeruhi wote wapone kwa haraka. Nimeelekeza kuwa jeshi la polisi kuhakikisha kuwa madereva wanaongeza umakini na kuzingatia sheria za barabarani hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika. Utekelezaji wa agizo hili uende sambamba na uishaji na uwekaji wa alama za barabarani kwenye maeneo hatarishi pamoja na kuzingatia umbali na maeneo sahihi ya uwekaji wa vituo vya ukaguzi ili vionekane kwa urahisi zaidi. Kwa abiria na watumiaji wote wa barabara, na wakumbusha kutumia namba za simu za makamanda wa polisi wa mikoa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi wakati wowote wanapoona viashiria vya uzembe na ukiukwaji wa sheria na alama za barabarani. Hiyo ni nukuu kutoka kwenye Instagram ya Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akitoa pole kufuatia ajali iliyotokea mkoani Kagera.